Serikali ya kaunti ya Kwale na wakfu wa MPESA wamezindua ujenzi wa kituo cha watoto katika hospitali ya rufaa ya Msambweni. Ujenzi wa hospitali hiyo utagharimu shilingi milioni 36.2 na utajumuisha chumba cha wagonjwa mahututi na wodi za kawaida. Akizungumza katika uzinduzi huo, gavana wa Kwale Fatuma Achani amesema ujenzi wa kituo hicho umetokana na ongezeko la watoto wachanga wanaohitaji huduma za matibabu.
Nzuri, na pia kutakuwa na kangaroo room ambayo inahitaji mzazi na mtoto wawe karibu sana, pia wametengenezewa nafasi hapo. Kwa hivyo ni facility ambayo iko complete.
It will be at a cost of about 32 million shillings. And in about 9 months, we will have a refurbished building, fully equipped in the manner that the engineer discussed this morning.
Hiyo inamaanisha kwamba watoto wetu ambao watakuwa wanazaliwa watakuwa wanaangaliwa katika hali ya afya ya juu, na sio hali ya afya ya juu peke yao, wale ambao watakuwa pengine wamezaliwa na tofauti yoyote, aidha ya kilo, aidha ya complication yoyote, watakuwa wanaweza kuangaliwa kwa hali ya juu zaidi, kwa sababu tutakuwa na newborn unit hapa ndani ya Msambweni.